Na ushukuru uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na kamati yake ya maandalizi kwa kufanya maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Natoa shukrani za dhati kwenu nyote mliohudhuria. Kuasisiwa kwa kigoda hiki na kuitwa Kigoda cha Taaluma cha Ukombozi na Maendeleo ya Afrika cha Sheikh Abeid Amani Karume, yaani Sheikh Abeid Amani Karume Professorial Chair of Liberation and Development of Africa, ni jambo muhimu sana. Sote tunafahamu Mzee Abeid Amani Karume alikuwa kiongozi shujaa na mzalendo aliyojitolea kwa dhati kuleta uhuru na maendeleo kwa Zanzibar na kwa Afrika kwa ujumla. Yeye ndiye aliongoza mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari 1964.